Ambapo kuna Johnny Blanco, kuna Mamadou Samake naye kapewa thank you. Ehe, Frankie TS kapewa thank you pamoja na Eva Meza. Mbona kama wamechelewa kutoa thank you?
Muda.
Dirisha limekwisha kufungwa, ndio?
Uzuri kwa mchezaji ambaye yuko free anaweza kusajiliwa muda wowote, hahitaji dirisha lake maalum.
Ah, okay.
Kwa free transfer players, na leo tunavyozungumza hata Ulaya huko kuna sajili umefanyika. Christian Eriksen amejiunga na Wolfsburg ya Ujerumani. Alikuwa ni free, alikuwa ni mchezaji ambaye yuko huru, kwa hiyo hakuna haraka, hakuna haja ya negotiation kwa sababu kuna kitu kinaitwa ITC.
Yeah.
Mchezaji huru yeye hana haja hiyo, hahitaji hicho. ITC inatoka moja moja kwenye shirikisho ambayo inakuwa sio kazi kubwa sana. Lakini kwa wachezaji ambao wameondoka Azam ni sehemu tu. Kuna uwezekano Azam alifanya utafiti wake mzuri juu ya hao wachezaji. Lakini kuna vitu vingine ambavyo inabidi viangaliwe wakati tunamchukua mchezaji. Ametoka kwenye mazingira ya namna gani, na akija kwenye haya mazingira anaweza kukopa.
Okay.
Na hawa wachezaji wengi wa Colombia nadhani kati ya vitu ambavyo vinawagharimu ni mazingira yetu sisi na mazingira yao yanatofautiana. Inawezekana hali zetu za kiuchumi zinafanana, lakini mazingira ya kuishi yanatofautiana. Lakini pia demands, yani vile ambavyo wao wanavihitaji vinakuwa ni vingi zaidi tofauti na sisi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo naamini Azam pia amefanya sahihi kuachana na mtu kama Junior Blanco, Eva Meza. Wanaongeza nini? Wanaongeza nini kwenye kikosi cha Azam? Ukienda kuangalia ni kwamba hakuna kitu kikubwa wanachokiongeza. Lakini Eva Meza ni kiungo, kwenye nafasi yake kuna viungo wengine wengi sana. Hata kipindi ambacho Yaya Zaidi ameumia hakuonekana kama analeta difference kwamba anaweza kuchukua hata nafasi ya Yaya Zaidi vizuri. Kwa hiyo utaona wameachana na watu sahihi kwamba wanakula mshahara mrefu na watakuwa wamevunja mkataba, wameondoka na hela nyingi, lakini bora upunguze squad depth ya watu ambao unajua hawahitaji kuliko kuwa nao kwenye kikosi. Lakini pia kuna TS ambayo nadhani yeye ni winga.
Yes.
Mimi niliamini Azam amemsajili kama ni project ya baadaye zaidi kuliko kumtumia. Lakini naona wao pia imeonekana kwamba bora waachane naye kwa sababu kwenye huo usajili utaona pia walimchukua pia Zidane Sereri.
Yeah.
Yes.
Yeah, kwa maana yake niliamini kwamba Azam pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawatazama kwamba baada ya muda kadhaa watakuwa wanawatumia. Nadhani pia mwalimu ameamua kwenda against them. Na nadhani hii ndio sehemu ambayo inakuwa inawachanganya viongozi wetu wengi. Unakuwa una mipango yako wewe kama timu, halafu anakuja mwalimu, unamchukua mwalimu unataka kuletea success sasa hivi. Kwa hiyo ile mipango yote uliyokuwa nayo ya muda mrefu lazima ipotee kwa sababu kuna mwalimu anataka mafanikio sasa.